Kijana hujambo? Ni sauti nzito ilisikika ikipenya kwenye masikio ambayo hayakuwa tayari kupokea kishindo cha sauti hiyo. Wakati akili ikiwa kwenye harakati za kung'amua ilikuwa sauti ya nani, ghafla ikafuatiwa na sauti nyingine iliyouliza hali ya michezo nchini kwa kipindi cha miaka 20 iliyopita. Sauti ambayo ilibeba mamlaka na haikutoa nafasi ya kuuliza ni nani aliyekuwa anahoji. Kwa mbali, wakati macho yakifunguka, yaliweza kuona mvi na fimbo mkononi mwa mwanaume aliyekuwa amevalia kaunda suti iliyonyooka vyema mwilini mwake. Naam, jambo la kwanza kutamka kinywani ilikuwa ni Taifa Stars ya Mbwana Samatta. Taifa Stars kwenye uongozi wa Karia. Taifa Stars iliyokwenda Misri kwa mara ya kwanza baada ya miaka 30. Baada ya kuona hivyo, akapata wasaa wa kuketi na kuomba kupatiwa kahawa. Alikuwa ametembea na kifaa chake cha mchezo wa bao. Akasema, njoo nikufundishe mchezo nilioupenda zaidi. Akiwa anazungusha kete zake kwenye vishimo vya bao, akauliza, Samatta yupi huyu na anakaribia uwezo wa Sunday Manara? Jibu langu lilikuwa hapana. Sio muhimu sana kufahamu uwezo wao, lakini ni kijana mmoja wa Mbagala hapo ambaye alienda kuwa mfalme wa soka nchini Kongo na kwa sasa anavishwa taji lingine kule Ubelgiji. Ni kijana aliyetoa tuzo ya mchezaji bora Afrika kwa wachezaji wa ndani na sasa ametoa tuzo ya mchezaji bora mwenye asili ya Afrika nchini Ubelgiji. Huku akiwa na tahamaki akauliza, kwani hakuna mifumo ya kupeleka vijana nje? Mbona tangu nimeondoka umetaja huyo mmoja tu? Swali lake lilisababisha kushtuka kuwa lazima atakuwa mtu mzito anayehoji haya. Akili ikawa imerejea kwenye uhalisia wake na nikajikuta natoa shikamoo, ingawa alisisitiza niendelee kumweleza kinagaubaga. Nikamwambia tangu umeondoka hatuna tena FAT, badala yake tunayo TFF. Tumepita mengi magumu hata ya mzee Mwinyi. Si unakumbuka aliwahi kukiri kwenye soka sisi ni kichwa cha mwenda wazimu? Akiwa anataka tuhame kwenye soka, kwani alikuwa ameshaanza kukasirika, akaniuliza, na michezo mingine vipi? Tumepata akina mzee Akwari wengine? Mdomo wangu ukiwa unataka kuzungumzia uhaba hata wa viatu vya kukimbilia, nikaamua kuwafichia siri wakubwa zangu kama Philbert Bayi, maana najua angeuliza wanafanya kazi gani sasa. Kauli yangu ilikuwa, mzee, huku kwenye soka unaopendwa zaidi kuna shida sana. Mzee Malinzi hayupo mtaani, nchi na mdai fedha za soka. Kwenye vilabu bado Simba na Yanga wameshika usukani, lakini kuna watu wapo ndani kutokana na vilabu hivi. Inasemekana walikula mamilioni pia. Ni vijana waliokulia wakati wako unatangaza uadilifu, wanaitwa Aveva na Kaburu. Watanzania wote tunaomba wawe safi kwenye hili, maana inasikitisha na liwe funzo kwa wengine. Akiwa anaendelea kusikiliza, nikamwambia kuwa pamoja na Taifa Stars, Simba sasa hivi sio kama aliyoiacha, imebadili umiliki, ipo chini ya bilionea mmoja anaitwa Mo Dewji kwa asilimia 49 na iliweka rekodi ya kuingia robo fainali ya klabu bingwa Afrika, huku pia Tanzania mwaka huu tukipeleka timu 4 kwenye michuano ya Afrika ngazi ya vilabu. Tunayo timu ya vijana Serengeti Boys ambayo imeshiriki AFCON mara mbili. Hawa wanatupa moyo, wana kijana ameitwa kwa Samatta kule Genk anaitwa Kevin John. Taifa pia limehamasika na tuliweza kuandaa michuano ya Afrika kwa vijana. Yote hii ilifanyika kwenye uwanja ambao mwanao Benjamin Mkapa alitujengea, uwanja mzuri zaidi kwa Afrika Mashariki. Akiwa ameanza kutabasamu, nikaongezea pia nyakati za kina Matumla kwenye ngumi anazo Mwakinyo, anadunda kila mtu aliyepo mbele yake. Alishinda kule Uingereza, pia alimchakaza raia fulani wa Argentina. Taifa linamtizama yeye kwenye ngumi kwa sasa. Mzee akafyonza kahawa yake kwa wakati anashusha kikombe, nikamweleza stori ya mjukuu wake Hasheem Thabeet kuwa ndiyo mchezaji pekee kutoka Afrika Mashariki ambaye alifika NBA. Kwa kweli mzee, tangu umeondoka uliacha msingi wa vijana ambao hawaisahau michezo pale Ikulu. Baada ya mzee Mkapa kujenga uwanja, alifuata mzee Kikwete ambaye naye ni JK, ingawa sio Kambarage kama wewe. Huyu alimleta Maximo akawa anamlipa mwenyewe, na hakuna wakati ambao taifa lilishikamana kwenda uwanjani kama kipindi hicho. Huyu alipenda kikapu pia na alisapoti kwa namna yake. Kwa sasa tunaye Magufuli. Huyu kwa kweli katoa hamasa. Kuna fedha alitoa na baadaye kuwaruhusu viongozi wa nchi kwenda Misri na matarumbeta kushangilia taifa lako. Mzee akanipa mkono na kuniaga kuwa Alikuwa anataka kuondoka zake, lakini walau roho yake ina amani. Akatoa pongezi kwa miaka 20 ya Clouds. Hakika mmefika na kufungulia dunia watu wengi. Akaacha maagizo tu kuwa nikipata nafasi nimwambie kijana wake Magufuli kuwa tulistahili kuwa mbali zaidi kwenye michezo. Kuna watu wanatania sehemu, akaze nati zaidi na gurudumu la michezo litakuwa salama. Akabeba kibao chake, nami nikastuka ndotoni, nisijue nini kimejiri, lakini nikasema ujumbe wake nitaufikisha.